Walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema. Utume wake ni kutangaza habari njema kwa watu wote ili wapate kumjua Mungu kwa maombezi na usimamizi wa Mama Maria, Mama Malkia wa Amani. Radio Maria, sauti ya Kikristo, nyumbani mwako, chombo cha uinjilishaji. Redio ya Kanisa Katoliki ienezayo habari njema kwa wote. Njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema. Njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema. Redio hii ni tumaini la watu wengi, nayo husikika kila mahali duniani. Inasikika kwenye redio za kawaida na pia yasikika kupitia intaneti. Radio Maria, sauti ya Kikristo, nyumbani mwako, chombo cha uinjilishaji. Redio ya Kanisa Katoliki ienezayo habari njema kwa wote. Njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema. Njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema. Mafunzo ya dini hapo ndipo mahali pake, na sala za nyakati mbalimbali hutangazwa, nyimbo za dini zilizoimbwa na kwaya zetu, na hata za madhehebu mengine husikika. Radio Maria, sauti ya Kikristo, nyumbani mwako, chombo cha uinjilishaji. Redio ya Kanisa Katoliki ienezayo habari njema kwa wote. Njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema, njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema. Maadhimisho ya misa na sala mbalimbali hutangazwa moja kwa moja toka kila kona, hivyo huwezesha waamini kufuatilia maadhimisho na sala mbalimbali kwenye redio. Radio Maria, sauti ya Kikristo, nyumbani mwako, chombo cha uinjilishaji. Redio ya Kanisa Katoliki ienezayo habari njema kwa wote, njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema, njia nzuri kuwafikia walio majumbani, barabarani na hata walio hospitali. Kwa njia ya Radio Maria wanapata habari njema.
Makofi mengi kwao tafadhali. Ongeza makofi kwao kama una wivu.